Baba Lao TV bora. Baba Lao.
Oi, oi, leo ni siku nyingine tena, shukrani kwa aliye juu mbinguni, tukiwa mbele ya kamera za Baba Lao TV na hii ni exclusive interview ukiwa nami mtangazaji wako Sesday, tukiwa maeneo ya ukwetu Checheni. Oh, blaza, mambo vipi?
Fresh.
Shwari.
Shwari.
Mambo unasemaje?
Fresh mzee.
Mzima.
Mimi mzima.
Tuko maeneo ya kanisani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Frank Junior.
Frank Junior.
Ndio.
Unafanya kazi gani kwa hapa kwetu Kenya?
Kwa hapa kempo mimi ni dancer tu wa nyimbo za gospel ndio.
Dancer. Na nyimbo za gospel. Kundi lako linaitwa kwa jina gani?
Emblems of God Dancers.
Emblems of God Dancers. Vizuri sana. Na vipi unazungumziaje kuhusu matukio au tuseme mwendelezo wa gospel hapa kwetu kambini Nyarugusu?
Mimi naamini ni mzuri sana. Ni mzuri kwa upande wangu. Kwa sababu kila mtu waga na vitu vyake anavyojaji mwenyewe. Hiki kiko sawa, hiki kiko vile. Mimi naona tuko sawa kwa sababu walivyokuwa zamani waimbaji wa gospel na sasa hivi ni tofauti. Naona kuna viwango kabisa, watu wanaendelea
Kwa sababu naamini kwa sasa hivi gospel ni on trending kwa hapa kwetu Nyarugusu inafanya vizuri.
kwa asilimia kubwa.
Yes.
Ndio.
Na vipi kwa maeneo ya hapa kanisani leo Saturday kulikuwa kuna issue gani?
Hapa kulikuwa kuna uzinduzi.
Uzinduzi wa
Ndio. Wa nyimbo
nyimbo ya kundi gani?
ya kundi la Miracle Group.
Miracle Gospel.
Yes, gospel, gospel.
Vizuri sana. Na nyinyi nao mlikuwa waalikwa?
Na sisi pia ni waalikwa kwa sababu tulikuwepo tuka perform. Kwa hiyo na sisi pia tulialikwa.
Mlikuwa kialikwa kiaje kwa kuja kudensi au mlikuja tu mkaperform kama jinsi ambavyo wengine walivyo perform?
Tulikuja tukaandaa nao kabisa na ndio mpaka hivi tukaja tukaperform.
Kwa nini faida ya wewe kuwa hivi?
Faida ya mimi kuwa hivi kwanza ni kumrudishia Mungu tukufu kupitia hiki ninachokifanya, kwa sababu sisi wote hatuwezi tukawa waimbaji. Sisi wote tutaenda kuwa wahubiri pale, hatutakuwa mashemasi hivyo. Kwa hiyo naamini namrudishia Mungu tukufu kwa hiki ninachokifanya mimi, kwa kudance yani.
Wewe ni muamini wa kanisa gani?
Mimi kanisa lolote linalomwamini Kristo, mimi ni muumini wao bwana.
Blaza. Hapa tuko Kadafi, sawa? Hapa tuko Kadafi, sijui kesho nitakuona Ambe, sijui kesho nitakuona Pefa, sijui kesho nitakuona wapi.
Ndio. Inawezekana mzee, kwa sababu hizi kazi tunazozifanya zinaturuhusu sisi kuwa hivyo. Hizi kazi tunazozifanya. Kwa hiyo unaweza ukaniona hapa Kadafi leo, kesho ukaniona pale, kesho pale, hivyo inawezekana.
Inawezekana.
Sisemi hivyo kwa sababu ya huwa labda najipeleka mwenyewe, hapana. Ina maana kuna mtu za dogo tutaenda kuperform pale, nimealikwa, naomba tuende tukafanye kazi.
Ila imeruhusu.
Nitaenda.
Na hivi kwa sasa hivi kwenye on trending ya gospel sasa hivi kwa hapa kwetu camp, ukizungumzia Achumbo, unamzungumziaje Achumbo kama Achumbo?
Ndio. Huyo mfalme mzee. Huyo mfalme, huyo kapteni huyo.
Kwa sababu siku hizi mambo yake ni makubwa sana.
Sana, sio kidogo sana. Sio wenyewe tunaona, wewe mwenyewe tunaona mzee.
Kwa sababu mimi mwenyewe nakumbuka space. Shwari sana mwanangu. Vipi Frank kama Frank ni mtu gani vile?
Frank kama Frank kwanza ni mtu wa kawaida sana, mtu simple sana.
Ndo jina la wazazi au?
La wazazi kabisa ndio ni Frank, Frank Junior la wazazi.
La utani
La utani sema watu wengi wanapenda kuniita nyota ya asubuhi.
Nyota ya asubuhi. Kwa nini nyota ya asubuhi?
Sijui ni kwa nini. Sijui ni kwa nini. Sijui yani nisidanganye, ila naamini
Kwa sababu mimi mwenyewe nimeweza kwenda na kuona kazi yako kubwa kwenye LJ Gospel, kwenye ule wimbo wa Champion.
ni
Mimi mwenyewe niliweza kuona kubarikiwa sana kwa kazi ambayo uliweza kuona kuifanya pale.
champion.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kwa hiyo ndo kama vile ile kazi au kazi yako inaweza kubeba jina lako la nyota ya asubuhi.
Asante. Kwanza walipenda kuniitaita Junior Junior, ila tulivyokuwa tunakuja hivi ndo kila mtu akawa ananiita majina yake. Ila jina ambalo lilikuja kabisa watu wakawa wanataka sana kuniita ni hiyo nyota ya asubuhi. Sasa sikutaka kujua ni kwa nini. Ila naamini ni kwa sababu huwa ninafanya vitu ambavyo wao walitaka na wakategemea kwamba anaweza akafanya hiki, au ninafanya kile ambacho kiko zaidi ya kile ambacho wao walikitegemea kwamba Toshi Mwazo ina vino alicheza zaidi ya hapo.
Nafikiri pale Methodist ni kuna mdada mmoja hivi ambaye anafanya kazi pale Mlonge. Vipi unamzungumziaje Mlonge na Ivete?
Nafikiri wewe ni dancer na ushafanya nao kazi.
Ndio. Ndio.
Yes. Vipi unaonaje uwezo wao kwa Ivete na Mlongi?
Kwanza sitaki kuwalinganisha, lakini pia wote ni wakubwa kimziki hapa. Lakini pia kuna dada na kuna shemeji, kwa hiyo siwezi nikawalinganisha, lakini pia naamini hata wewe na wengine wanaona kazi zao, wanaona vizuri tu. Kwa hiyo naamini wote wanaweza na wako juu zaidi.
Una lipi la kuambia mashabiki katika Baba Lao TV?
Kwanza wana, kwa sababu mimi nawaita wana, sio mashabiki. Kuna mtu mwingine ukimuita mshabiki
Mwanangu, hapa kuna Mkristo kweli hapa? Tushapigwa tayari.
hamna. Unajua wana ni nini? Mwana ni yule ambaye ana haki ya kurisishwa kitu chochote kwa baba yake. Huyo ndo mwana.
Okay.
Kwa hiyo ukiitwa mwana, hamna, sio hii, hamna, sio hiyo, sio hiyo.
Kwa so hii ya kisela. Oh mwanangu, oh mwanangu. Koma katika jina la Yesu.
Kwa jina kabisa la Yesu. Umeona mwanangu? Nikisema wana ina maana ni watu wangu wa karibu. Yeah. Hata kama hatuna contact sana na wengine, wengine wananifuatilia, hatuna ule karibu sana, lakini ni wana, ina maana ni marafiki katika Kristo, ni watu wangu wa karibu. Sio kama unanielewa.
Tuambie neno tu sasa.
Kitu cha kwanza mzee au bi mkubwa, usikose kusubscribe.
Yes.
Usikose kumfuatilia Baba Lao TV. Yeah, lakini pia nawapenda sana. Na naweza nikapenda sana. Mungu ambariki kila anayeniangalia, ambariki, amzidishie siku za kuishi, amtengenezee maisha ambayo ni mazuri, amwepushe na yale majaribu. Kiufupi namwombea kwa Mungu, Mungu amlinde, aishi miaka mingi.
Amina, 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 amina.
Amen.
Nafikiri wewe ambao unaweza kwenda kutazama katika Baba Lao TV umeweza kwenda kusikia katika maneno ya mtumishi wetu au dansa wetu wa gospel ameweza kwenda kutamka, uweze kwenda kusema amina katika comment. Usikose kusubscribe, kulike na comment. Ulikuwa nami mwanzo mwisho, mtangazaji wako Sesday. Ciao.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.